Wa haki za afya ya kijinsia na uzazi mjini Nakuru wametoa wito na kuanzisha sheria na sera za jinsia na afya ya uzazi ambazo zitazingatia masuala ya afya ya jinsia na uzazi kwa wanaume na wanawake mashinani. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Ukosefu wa maarifa miongoni mwa wanawake, wasichana na wavulana kuhusu hedhi na haki za uzazi umesababisha washawishi mjini Nakuru kushinikiza kuanzishwa kwa sera za sheria ya jinsia na afya ya uzazi ili kushughulikia masuala yao mashinani.
Let us have a safe space where we can talk these issues without being discriminated, or even me personally, I can get discriminated because my community will feel like I don't respect the virtues that is there based on our religion.
People don't have the necessary information, adequate knowledge, what is sexual reproductive health rights.
Wakizungumza mjini Nakuru wakati wa mdahalo wa jamii uliowaleta pamoja makasisi, viongozi wa wanafunzi, mashirika ya kiraia na viongozi wa jamii, ilidhihirika kuwa mazungumzo ya mapenzi si mwiko tena. Wazazi na asasi za kidini wanapaswa kuzingatia kuhusisha elimu ya mapenzi katika mafundisho yao.
Contraception is something that the church is afraid to say. But at the same time, the church is also preaching, saying that the children are not, majority of the teenage pregnancies that are arising are children who are also going to church because they are there. Is it that there's a disconnect in the scripture? Can we then also link the scripture to the normal social life as a religion?
I encourage the church, the religious societies, to come very openly and speak about health matters, to speak about sex issues.
Mkurugenzi mtendaji wa RICO Martin Lunalo alikemea ongezeko la vifo vya wajawazito katika hospitali za umma tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya afya ya jamii SHA, na hivyo kuitaka serikali kuhakikisha familia na jamii yenye furaha kwa kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya zinazohitajika kama ilivyoainishwa kwenye katiba.
We are calling upon the government of this country that we've heard you talk about SHA, we've heard you talk about SHIF, we've heard you talk about NHIF, and majority of women are dying in these facilities. We've seen them not getting out alive. And that has even disconnected the families, because when we as a husband, when I take my wife to a facility for a maternity facility to get that delivery service, and I go home with a kid without a mother, that already has disconnected my family.
Chichi Josephine, TV47, Nakuru.
Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Kutoka Nakuru.